Hii ni Kikoo Media, usisahau kusubscribe. Nikukaribishe katika makala ya leo. Karibu sana tuweze kuambatana pamoja na tuweze kujifunza kwa kile ambacho nimekuandalia kwa siku ya leo. Leo katika makala yetu tutaenda kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kukupata au ni adhabu gani inaweza kukutokea kwa wewe ambaye unaabudu sanamu. Karibu sana, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Kuabudu sanamu ni dhambi nzito katika Biblia, inachukuliwa kama uasi wa moja kwa moja dhidi ya Mungu. Biblia inaonya vikali kuhusu matokeo ya kiroho, kimwili na yale ya milele kwa wale wanaojihusisha na ibada hii. Kuabudu sanamu katika Biblia si tu kupiga magoti mbele ya vinyago vya mbao au mawe, bali ni jambo lolote au kitu au mtu au wazo linalochukua nafasi ya Mungu katika moyo wako, wakati wako na vipaumbele vyako. Hapa kuna mambo 10 ambayo yanaweza kukupata kwa wewe ambaye unaabudu sanamu. Moja ni laana katika kizazi na kizazi. Ibada ya sanamu inaweza kuleta laana kwa wanaoabudu sanamu na watoto wao hadi kizazi cha tatu na cha nne. Biblia inafundisha kuwa kuabudu sanamu na vitendo vinavyohusiana na ibada ya sanamu vinaweza kusababisha laana ya vizazi au madhara ya kiroho yanayoathiri kizazi kimoja hadi kingine. Hata hivyo, Biblia inaweka wazi kuwa laana hizi zinaweza kuvunjwa kupitia wokovu na toba katika Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 5 kinasema kuwa usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 15 aya 23 inasema kuwa kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na kukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya 19 hadi 20 inasema kuwa basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa shetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Laana ya vizazi mara nyingi ni matokeo ya kiroho ya dhambi za mababu, kama vile uchawi, ibada za sanamu, kafara zinazowaacha watoto katika utumwa wa kiroho. Wataalamu wengine wa Biblia wanaeleza kuwa watoto hawahukumiwi kwa dhambi za wazazi wao kama wao wenyewe hawajatenda dhambi hizo, lakini wanaweza kupata madhara ya kimaisha ya dhambi hizo. Lakini pia kuna namna ambavyo unaweza kuzivunja laana hizo za kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Moja ni kupitia wokovu, ni kupitia Yesu Kristo. Mwamini nawe utakuwa kiumbe kipya. Unaweza kusoma Wakorinto wa pili sura ya 5 aya 17. Lakini pia unaweza kuvunja laana za vizazi kutoka kizazi kimoja hadi kingine kwa kutubu na kukataa. Kutubu dhambi za mababu na kukataa kwa mamlaka ya kila laana ya vizazi. Unaweza kusoma Wagalatia sura ya 3 aya ya 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Laana ya vizazi pia tunaweza kuivunja kwa kuacha kuabudu sanamu, kujilinda na sanamu zote za kiroho na kimwili. Unaweza kusoma Yohana wa kwanza sura 5 aya 21. Kuabudu sanamu si tu sanamu ya kuchonga, bali pia ni kuweka kitu chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi ya Mungu kama vile pesa, mali na mambo mengine. Unaweza kusoma Wakolosai sura 3 aya 5. Jambo la pili ambalo linaweza kukupata kama utaendelea kuabudu sanamu ni kutengwa na Mungu. Dhambi ya sanamu huweka ukuta kati ya mtu na Mungu na kumfanya Mungu awe mbali naye. Ukisoma Isaya sura ya 59 aya ya 2 inasema kuwa lakini maoni yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msionane hata hataki kusikia. Jambo la tatu ambalo linaweza kukupata kama wewe unaabudu sanamu ni kuharibika kwa mioyo na uharibifu wa kiroho. Mungu anaweza kuacha waabudu sanamu wajiingize katika uharibifu usiozuilika wa mioyo yao. Kuharibika kwa mioyo na uharibifu wa kiroho ni matokeo ya moja kwa moja ya kuabudu sanamu, tendo ambalo Biblia inaweka kama kosa kubwa linalomwondoa mwanadamu katika uhusiano wake sahihi na Mungu. Kuabudu sanamu sio tu kusujudu mbele ya vinyago, bali ni kuweka kitu chochote kama vile pesa, tamaa au watu mbele ya Mungu. Ukisoma Warumi sura ya kwanza aya ya 21 hadi 32 inasema kuwa kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumzika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo. Kwa ajili ya hao Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate udhaifu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha watafute tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili ya matumizi yao ya asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watafute akili zao zilizofaa, wayafanye yaliyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na balaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo yamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nayo wayatendayo. Kuabudu sanamu huanza ndani ya moyo na kusababisha upotevu wa nguvu wa kiroho. Watu wanapochagua sanamu, mioyo yao inakuwa mizito, haielewi neno la Mungu na macho yao ya kiroho yanafumbwa. Biblia inasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kujificha. Unaweza kusoma Yeremia sura ya 17 aya 9. Kitu chochote unachokipenda, kukitamani au kukitumikia zaidi ya Mungu ni sanamu ya moyo. Ukisoma Mithali sura ya 4 aya 23 inahimiza linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Ibada ya sanamu inaambatana na mauti na utengano na Mungu. Kuabudu sanamu ni ushirika na roho za giza. Wale wanaotawaliwa na tamaa za mwili na sanamu hufa kiroho ingawa wanaishi kimwili. Unaweza kusoma Timotheo wa kwanza sura ya 5 aya 6. Sanamu hazina nguvu, nazo huongoza kwenye upotevu. Jambo la nne ambalo linaweza kukupata kama unaabudu sanamu ni kupata uharibifu wa kimwili na mateso. Ibada ya sanamu mara nyingi huleta magonjwa, maumivu na uharibifu wa kimwili. Kulingana na mafundisho ya Biblia na imani ya Kikristo, ni kweli kwamba kuabudu sanamu na kushirikiana na vifungu vyake unaweza kusababisha uharibifu wa kiroho, kimwili na mateso. Biblia inaonya vikali dhidi ya ibada ya sanamu, ikieleza kuwa inamchukiza Mungu na kuleta laana na maangamizi. Biblia inaonyesha kuwa wale wanaofuata miungu mingine wanapata mateso mengi. Kuvutiwa na sanamu kunaweza kuleta laana zinazoathiri afya ya mwili kama vile viziwi, vipofu au maradhi mengine yasiyopona. Ibada ya sanamu inaweza kuleta uharibifu wa kiuchumi, kijamii, ikiwa ni pamoja na umaskini na laana. Biblia inasema watoto wadogo jilindeni na sanamu. Ukisoma Yohane wa kwanza sura ya 5 aya 21. Ili kuepuka uharibifu huu, waamini wanashauriwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli pekee. Jambo la tano ambalo utalipata kama unaabudu sanamu ni umaskini na kukosa baraka. Kulingana na mafundisho ya Biblia, Ni kweli kwamba kuabudu sanamu na kushiriki katika vifungu vyake vinavyohusiana na ibada hiyo unaweza kuleta laana, kukosa baraka na wakati mwingine umaskini wa kiroho na kimwili. Biblia inafundisha kuwa sanamu ni vitu visivyo na uhai vinavyotengenezwa na binadamu, na kuziabudu sanamu hizo ni kumchukiza Mungu, jambo ambalo huondoa ulinzi wake na kusababisha madhara mbalimbali. Ibada ya sanamu huweka ukuta kati ya mtu na Mungu, ambapo husababisha kukosa baraka zake. Ukisoma Yeremia sura ya 5 aya 25 inasema kuwa dhambi zetu zimeizuia baraka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 aya 5 inaonya kuwa ibada ya sanamu inaweza kuleta laana vizazi na vizazi, ikimaanisha madhara yake yanaweza kuathiri familia kwa muda mrefu. Biblia inatoa onyo kali kwa watoto wadogo, jilindeni na sanamu. Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 5 aya 21, na inawataka waamini kukimbia ibada ya sanamu. Unaweza kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 14. Kwa hiyo Biblia inasisitiza kumwabudu Mungu mmoja tu wa kweli ili kupata baraka na kuepuka laana zinazotokana na ibada ya sanamu. Jambo la sita ambalo linaweza kukupata kama utaendelea kuabudu sanamu ni kifo cha ghafla au cha mapema. Kulingana na imani ya kibiblia na mafundisho mengi ya kiroho, ni kweli kwamba kuabudu sanamu, kushiriki uchawi au kujiingiza katika vifungo vya kiroho, yaani ushirikina, kunaweza kusababisha madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kifo cha ghafla, vifo vya mapema na uharibifu wa maisha. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura 10 aya 7 hadi ya 10 inasema kuwa wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakisimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakajaribiwa na nyoka. Wala msimnung'unikie kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Kuabudu sanamu kunatajwa kama kitendo kinachomwondoa mtu chini ya ulinzi wa Mungu na kufanya kuwa mwathirika wa laana na uharibifu wa kifo cha ghafla. Ili kuepuka vifo vya ghafla na vifungo vinavyotokana na sanamu, maandiko yanashauri kuikimbia ibada ya sanamu. Wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Unaweza kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 10 aya ya 14. Pia Biblia inashauri kumwabudu Mungu wa kweli, kumwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli pekee. Lakini pia unaweza kuepuka vifo vya ghafla kwa kufanya toba, kuziacha njia zote za giza na kuachana na hilizi au sanamu yeyote ili kupata uhai. Kwa mujibu wa maandiko, ushirikina na sanamu au uchawi hufungua mlango wa uharibifu wa ghafla, na njia pekee ya usalama ni kuepukana na hayo kabisa na kumtegemea Mungu. Jambo la saba ambalo linaweza kukupata kama unaabudu sanamu ni kukosa urithi na ufalme wa Mungu. Kulingana na mafundisho ya Biblia kwamba kuabudu sanamu na mambo yanayohusiana na hayo na vifungu vyake ni dhambi inayoweza kusababisha mtu kukosa urithi na ufalme wa Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 10 inasema kuwa au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kwa nini kama unaabudu sanamu huwezi kuurithi ufalme wa mbingu? Ufalme wa Mungu ni mtakatifu na hauwezi kuwa na uchafu wowote. Kuabudu sanamu ni kukiuka amri ya kwanza na ya pili ya Mungu. Hivyo kumkosea Mungu aliye hai ni matendo ya giza yanayowatenganisha wanadamu na Mungu. Biblia inasisitiza kuwa ni watu waliotakaswa tu ndio watakaoingia. Hata hivyo, Biblia pia inatoa nafasi ya toba ikisema kuwa ingawa wengine walikuwa wanaabudu sanamu, walioshwa na kutakaswa kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la nane ambalo linaweza kukupata kama utaendelea kuabudu sanamu ni ghadhabu ya Mungu na hukumu ya milele. Mwishowe, ibada ya sanamu huleta ghadhabu ya Mungu na hukumu ya milele. Unaweza kusoma Ezekieli sura 20 aya 8, lakini pia unaweza kusoma Wakolosai sura ya 3 aya 5 hadi ya 6. Basi hayo ndiyo mambo 8 ambayo yanaweza kukupata kama wewe ni mwabudu sanamu. Jambo hilo mbele za Mungu linakataliwa.